Trust accounts zinazaa faida zinapokuwa kule benki, na hiyo faida ndiyo inakuwa gawio kwa wateja kutokana na sheria, kanuni na taratibu mbalimbali chini ya usimamizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Halotel, kama Halopesa, wajibu wetu ni kuhakikisha tu kwamba tunagawa hizi pesa kwa mujibu wa kanuni zile zile na sheria zilizopo nchini, kuhakikisha kwamba kila mteja ambaye anatumia huduma ya Halopesa anapata faida ya ile pesa ambayo ilipatikana ndani ya kipindi fulani. Na hii bilioni 1, zaidi ya bilioni 1 tunaongelea leo, ni faida iliyopatikana kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2016 mpaka mwisho wa mwaka 2018, kwa maana ya Desemba 2018. Na ndio maana tunasema hili ni gawio la kwanza. Kwa hiyo tutatarajia kuwa na magawio la pili na la tatu na kuendelea kadri tunavyoendelea kuchakata hizo faida kwa usimamizi na maelekezo kutoka kwa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni shauku yetu leo sana sisi Halopesa kuwafahamisha wateja wetu ya kwamba sasa tunatarajia kutoa hizo pesa kama gawio ndani ya mwezi mmoja kutoka sasa, kwa maana ya mwezi huu wa Juni, mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Ni matarajio yetu kwamba tunaenda sasa kutoa hilo gawio la kwanza kwa wateja. Kwa hayo basi, nipende kuendelea kuwashukuru wateja wetu ambao wameendelea kutumia huduma za Halopesa kwa wakati wote. Lakini pia niwakaribishe wateja wapya kuendelea kutumia huduma zetu za Halopesa, kwa sababu Halotel Tanzania pamoja na Halopesa ni mtandao ambao umeenea nchi nzima na huduma zetu ni nyingi na ni nzuri na ni kwa gharama nafuu sana. Lakini pia nipeleke shukrani zangu na shukrani za Halopesa kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa namna ambavyo wameendelea kuwa nasi, kushirikiana nasi katika mambo mbalimbali ya uendeshaji wa huduma hii ya kifedha ya Halopesa.